Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kujifunza lugha ya Kiarabu kwa wale mtu anatakiwa kujifunza namna ya kujieleza, hatua zile za mwanzo, na hapa nimeonelea kwamba wale ambao wanaanza kabisa waanzie katika kujua namna ya kueleza kama hivi: ana, mimi; anta, wewe; huwa, yeye mwanaume, na akiwa ni mwanamke tunasema hiya. Tarejea tena: ana, mimi; anta, wewe, lakini huyo ni mwanaume, anaambiwa wewe mwanaume; anti, wewe mwanamke; huwa, yeye mwanaume, akiwa mwanamke tunasema hiya. Sasa nimeweka sentensi fupi hapa ambazo zitakuwa ni mfano wa namna ya kutumia hizo tunaziita dhamair, au hiyo ni dhamir, ikiwa moja ni dhamir, zikiwa nyingi tunaita dhamair. Na hizi zinamhusisha huyu mwenye kujieleza au kuelezewa. Ukisema ana, mimi; ana muslimun, mimi ni Muislamu. Au mwanamke atasema ana muslimatun, mimi ni Muislamu wa kike. Anta, wewe; anta muslimun, wewe ni Muislamu wa kiume. Akiwa mwanamke anti, wewe; anti muslimatun, wewe ni Muislamu wa kike. Huwa, yeye; huwa muslimun, yeye ni Muislamu wa kiume. Hiya, yeye mwanamke; hiya muslimatun, yeye ni Muislamu wa kike. Man, nani; man anta, nani wewe. Jibu, anajibu ana, mimi; ana talibun, mimi ni mwanafunzi wa kiume. Ana talibun, mimi ni mwanafunzi wa kiume. Sentensi ya mwisho hapo, man, nani; man anti, nani wewe mwanamke. Jibu, anajibu ana, mimi; ana talibatun, mimi ni mwanafunzi wa kike. Kwa hiyo utazirejea hizi kujua ana, mimi, ikiwa ni mwanaume, ikiwa ni mwanamke atasema ana, yani mimi. Ila unaposema wewe utatumia neno anta, anta. Na ikiwa unamwambia mwanamke utamwambia anti, anti, wewe. Na ukiwa unamkusudia asiyekuwepo yeye utatumia huwa, yeye. Na akiwa mwanamke utatumia hiya, ikiwa na maana yeye. Utafatisha na mifano hiyo michache ambayo tumeiweka ili kujifunza kwa hatua yako hii ya mwanzo. Inshallah Allah akuwezeshe. Ni mimi ndugu yenu Dr. Abu Awadh Ali Awadh Mshana, tukiwa pamoja katika kufanya juhudi ya kujifunza lugha hii ya dini yetu, lugha ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam.
Na tunataraji kidogo kidogo tutafika. Ziada unaweza kupiga 0784 32 35 12. Ni kutokea katika kituo chetu cha AICP Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation. Tunajishughulisha zaidi na tiba mbadala, tiba za kisunna, tiba za kisheria na tunashughulika na aina mbalimbali za matatizo ya watu. Tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika kumsaidia mtu kuondosha tatizo lake. Tuko pale Mtoni, mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu kwa upande wa Zanzibar. Ama Dar es Salaam ni Ilala pamoja na karibuni tutakuwa na Mbagala inshallah.